Haya, bado tunaendelea kuongea mambo ya sukari. Sukari lazima bado tuendelee kuongea hapa. Ya, tuko na kampuni ya Chemelil. Chemelil inajulikana. Na Chemelil iko boda ya Nyanza na Western. Na hii kampuni ya Chemelil ilianza 1968. Hadi 1968 Kenya imeshapata uhuru, iko na mwaka ngapi? Iko na mwaka, Kenya imepata uhuru 1963. Only 3 years hii kampuni imeanza kazi. Unanipata? 3 years Kenya ikishapata uhuru, hii kampuni ya Chemelil iko. Wakati hiyo hatutajua macartel kama hao watakuja kuleta sukari kutoka nje. Hii kampuni ya serikali imekufa, inaruniwa na private sector, ni move on, ni ileti kitu yote, haziwezi iwezi hata toa tani 100. Hizi kampuni zote huwezi toa hata tani 100. Kwa sababu gani? Maendeleo ya pale imekufa. Wale wakulimaji wa miwa wapei hata fertilizer, wale walimaji wa miwa wapei hata dawa ya miwa. Kwa sababu gani? Serikali inataka hizi vitu kufe, ndio watu waendelee kumia area hizo, ndio watu waendelee kubeg yao, ndio watu waende kulalamika juu yao. So mi naambia maleaders natoka Nyanza, maleader natoka Western, wacheni kukua wajinga, wacheni kukua fala, wacheni kukua kumbafu. Hizi ndio vitu ambao unafaa uraise kwa parliament. Unafaa utetee economy ambao unatoka area yenu, unafaa utetee agriculture ambao unafanyika area zenyu. Si mambo nyinyi nasema tunasaidia Raila. Kwani Raila anataka kuzaa unamsaidia? Wale ambao unafaa utasaidia hapa ni wakulima wa miwa, wakulima wa sukari, factory za sukari. Hizi kampuni zote imetaja hizi zote inatumia mashine ambayo iliwachwa na makoloni. Hakuna mashine yoyote imenunuliwa na serikali. Hata kama kuna mashine mpya iko pale, hiyo mashine utapata imenunuliwa na community pale. Hiyo mashine utapata imenunuliwa na sector partners. Eh? Hii ni ukumbafu hali ya juu. Na tuko third world. Nini? World. Tuko nyuma kabisa. Tunakaa kama watu bado iko mambo ya colony. What is this? Hii ni Chemelil Sugar ambao pia imekufa. Na tunawaambia Kenya hapa kila kitu ni ukabila. Leadership ni ukabila. Biashara ni ukabila. So hii ndio biashara ya ukabila. Kama hebu imagine hizi factory zote ya sukari ingekuwa natoka Central, ingekuwa zimekufa. Tuongeeni ukweli, wacha tuseme ukweli, hakuna haja tunanganyana. Hizi factory zote ingekuwa natoka Central, zingekuwa zimekufa, zingekuwa ifanyi kazi. Tuongee tu ukweli, zingekuwa zinakaaje? Tuseme tu ukweli, hizi factory zote zingekuwa natoka Rift Valley, zingekuwa ifanyi kazi, zingekuwa ziendelee. Tuongeeni ukweli, hakuna haja kudanganyana hapa. Hakuna mtu nakula kwa mwingine, mtu nakula kwao. Kuna mtu nalala kwa mwingine, mwingine nalala kwao. Tuongeeni tu ukweli. Na kwa nini hizi factories zinatoka Nyanza na Central, zinatoka Nyanza na Western ndio zinakufa? Kwa sababu wataki watu wa area huko waendelee, wataki watu wa area huko wainue juu, wataki watu waende huko wafaulu kwa maisha. Wanataka wakuwe tu maskini, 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 fukara, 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 na wako na vitu ya kuleta pesa. Sukari inaleta pesa sana kuliko kila kitu. Ruto, kama uko serious na hii Raila wetu ambao ni broker, huu Raila wetu ambao ni coward, nyinyi kama uko serious, hawa watu naleta sukari kutoka nje wabaniwe kuleta sukari kutoka nje, wafungwe wasilete sukari kutoka nje, wafungwe wasilete sukari kutoka nje. Kwa nini waleta sukari kutoka nje na tuko na factory 10 hapa Kenya? Kwa nini mtu aende atoe sukari Mexico? Kwa nini mtu aende atoe sukari Brazil? Kwa nini mtu aende atoe sukari South Africa? Kwa nini mtu aende atoe sukari China? Kwa nini mtu aende atoe sukari Philippines? Hao watu wote wablokiwe kuleta sukari kutoka nje. Hao watu wafungwe wasilete sukari kutoka nje, kwa sababu hao ndio naua sukari ya Kenya. Hao ndio naua wakulima wa Kenya. Hiyo ndio njia ya kupiga ama cartel. Cartel ni wale ambao wanaleta sukari kutoka nje. Na tena hiyo sukari ipiti port ya Kenya. Hiyo sukari inaingia kwa port ya Somalia na inaescortiwa na polisi au jeshi. Hebu niambieni, so tutaendelea aje? Eh? Kama ni macartel ni watu ambao wanafaa uchunge sukari zetu.
Kenya hata sahii kama hizo ka factory tisa ambayo iko Kenya sukari ilikuwa nafanya kazi, sahii tungekuwa tunakopa, kwa sababu tulikuwa tunauza ile liquid ya sukari ambayo iko na pesa hata kuliko sukari. Sahii tungekuwa tunauza sukari kutoka nchi yetu inaenda nchi zingine, Kwa sababu ya ujinga yetu.